Ogopa sana dua ya yule mwanamke ambaye uliyemuoa, ambaye ni dhaifu, ukamfanyia khiana, ukamdharau, ukambeza, ukamnyanyasa katika maisha. Ogopa sana dua ya mwanamke kama huyo. Wako wangapi miongoni mwetu akamzalisha watoto watatu wanne, pengine mzazi wake akawa amefariki, anaona atakwenda wapi tena? Tahamaki, anamnyanyasa, anambeza, anamfanya kila aina ya vituko. Fi'lan hawezi akatoka, ataenda wapi? Anabaki kuvumilia, machozi yanamtoka, lakini tu mwanamke huyu anamshtakia Mola wake. Na wewe Muislamu unajua fika kabisa dua aliyoiomba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamshtakia Mola wake, ndio alipiza kisasi kwa mwanamume ambaye mwenye sifa ya namna hii. Allahumma inni uharrij haqi dhaifain alyatim walmar'ati, ewe Mola wangu nakushtakia wewe, ndio lipiza haki ya mwanamke ambaye ni mnyonge, ambaye amedhulumiwa na mume wake pamoja na yatima. Utaweza ukasimama kwenye mahakama ya Allah kuweza.